Tumewaiteni hapa ndugu wanahabari na wadau wengine ni kuweza kuwaelezea kidogo jambo letu ambalo tuko nalo ambao UIP imekuwa ikiandaa kongamano la wanaume linalokwenda kwa jina la Men's Conference ambao ni sasa hivi ni msimu wa tano wa kongamano hili la wanaume ambalo linatarajiwa kufanyika katika mkoa wetu wa Mbeya. Kongamano hili linatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu 2022. Katika kongamano hili UIP imeshirikiana na wadau mbalimbali ambao wataweza kueleza kwa nini wameshirikiana na sisi na umuhimu wa hili kongamano la wanaume. Wao pia wataweza kutuelezea zaidi hapo kwa sababu ni wadau ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Tutazungumza na wanaume katika mkoa wetu wa Mbeya na mikoa jirani, lakini katika eneo la kuweza kuwajengea uwezo kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo ikiwemo changamoto ya kiafya, changamoto ya kiuchumi, changamoto nyingi pia za kijamii, pamoja na masuala ya ukatili wa kijinsia ambayo kwa sasa hivi tumeyaona yanatokea kwa wingi pia hata kwa wanaume, na pia wao pia wameweza kuwa wanaonekana wakifanya kwa wanawake. Kongamano la wanaume la msimu huu limebeba kauli mbiu ambayo tunakwenda nayo ambayo inasema "Bro funguka". Na tunaamini kwamba kwa kufunguka kwa wanaume tutaweza kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea. Kauli hii inalenga kumtoa mwanaume katika kifungo ambacho kwa kipindi kirefu tumekuwa nacho cha kukaa kimya na kuamini kuficha changamoto ambazo tunakutana nazo kama ambavyo tumesema kwenye masuala ya kiafya, kiuchumi na masuala mengine, na tunaziona kwamba sasa hivyo tukiweza kuzizungumzia basi itakuwa ni nafasi nzuri kabisa kuwakomboa wanaume kwenye namna ambavyo tunazipitia hizi changamoto, na wakati fulani matokeo yake yamekuwa mabaya zaidi. UIP kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka kada ya sheria, afya, biashara, tunaamini kwamba changamoto za kiuchumi, za kiafya na masuala ya ukatili wa kijinsia zinazuilika ikiwa tu sisi sote kwa pamoja tutaweza kushirikiana kuzibaini, lakini vile vile tukizingatia kuzipatia suluhu za kudumu kwenye jamii yetu. Katika jamii ambayo matatizo yanamkumba mwanaume, UIP imekuwa ikiona pia ni tuna kila sababu ya kuona pia tunawashirikisha hawa wanaume kwa kuweza kuyatatua wao wenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo
Mr. Sylvester Mwashuya ni mkurugenzi wa taasisi ya Nasaha Hub ambayo tuna deal na kusaidia watu wenye changamoto mbalimbali especially za matatizo ya kisaikolojia, ambao tunatoa usaidizi wa counseling au ushauri nasaha. Tunatengenezea utayari watu wenye uraibu na tabia mbalimbali. Tukitazama kama slogan yetu inavyozungumza, "Bro Funguka", hii imekuwa ni psychological case. Ni namna wanaume psychologically tumetengenezwa kuwa watu ambao tunaamini kwamba hatutakiwi kuzungumza, hatutakiwi kusema, tunatakiwa kujikaza. Lakini ni lazima tufahamu changamoto yoyote inayokukuta au tatizo lolote linalokukuta ni sawa na mtu anayekula chakula lakini hapati outlet ya kutoa. Vile unapokuwa huna uwezo wa kutoa, maana yake obviously kile chakula lazima kitakudhuru ndani ya mwili wako. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kusaidia sasa kuondokana na haya yote, maana yake ni lazima tumtengenezee utayari mwanaume huyu kwanza aweze kuona kusema au kutoa changamoto zake si dhambi wala sio udhaifu kwa mwanaume. Then na hii ni njia pia ya kuweza kumfanya mtu aweze kubaki stable, kwa sababu ili mwanaume abaki kwenye nafasi yake lazima atambue kwanza nafasi yake kwenye level ya familia, jamii, hata kwenye ngazi ya dunia. Kwa hiyo kwa namna yoyote mwanaume asipokuwa stable kwenye mindset, maana yake hakuna sehemu patakuwa pako stable. Kuna muda tunadhani kwamba hili jukumu ni la watu wengine, au tunadhani hili swala ni la watu wengine. Leo tunasikia kila siku wanaume wanaua watu, tunasikia wanaume wanajiua, tunasikia wanaume wanaacha familia zao, tunasikia wanaume wameingia kwenye tabia ambazo si sawa sawa. Maana yake kuna mambo ambayo yako chini ya carpet, wanashindwa kuexpose na kuweza kuzungumza ili kupatia suluhu hii. Sasa tunatoa rai ya Bro Funguka, kwanza kumfanya mwanaume huyu aanze kuona solutions za matatizo yake ni lazima zitafutiwe kwa kuwa na njia sahihi za kusolve. Unapokuwa na vitu ambavyo husolve, maana yake mwisho vitakuamulia njia ya kutoka, na ile njia inayokuamulia obviously ubongo wa mwanadamu una option ya vitu vibaya zaidi kuliko vitu vizuri, especially pale anapotindikiwa na mambo. Kwa hiyo kabla hujatindikiwa na mambo, kabla hujaanza kuchaguliwa njia nyingine ya kutoka, bro funguka. Tufunguke ili tuweze kutafuta njia sahihi za kuweza kusolve matatizo haya. Tufunguke ili kuweza kupata ile relief. Wengine wanadhani Wanawake wanachotuzidi kwenye changamoto hii, wenzetu ni sole survivor, yani hawezi kukaa bila amani ya nafsi. Kwa as long as anapata tatizo, anazungumza, anashare na mtu, analia, ile inamsababisha anapata relief. Wanaume tumekuwa ni tofauti, inaonekana mtu akilia ni dhaifu, inaonekana mtu akizungumza ni dhaifu. La hasha, haiko hivyo. Kwa hiyo ni lazima wanaume tubadilishe mtazamo, ni lazima tuibadilishe focus kwenye kuangalia haya mambo, kwamba njia pekee ya kuilinda familia, ya kuilinda jamii, ni lazima ujilinde kwanza wewe. Unajilindaje? Kwa kuweza kutoa vitu vinavyokusumbua ili uweze kutafuta njia zilizo sawa sawa.
Tambulishwa aka Sugu, aka Jongwe na majina mengi mengine. Kwanza mimi pia ninayo fahari kupata fursa ya kuteuliwa na uongozi wa EYP kuwa kwenye bodi ya kuandaa hili jambo. Najisikia fahari kwa sababu hili jambo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kupaza sauti kwa niaba ya wanaume, kwa sababu na ni kazi ambayo EYP wamekuwa kama alivyosema wameifanya kwa miaka 5. Lakini sasa hivi sisi wengine tunaingia ili tuendelee kuongeza hiyo nguvu ya kupaza sauti kwa wanaume. Wanaume wengi wamekuwa hawazungumzi changamoto zao. Tunakaa na vitu moyoni, na ndio maana kauli mbiu inasema funguka bro, funguka bro, manake usikae na vitu. Unajua kuna ile notion wanasema kwamba hata kwenye family kina baba wanakufa mapema, wanadedi mapema kwa sababu wanabeba vitu vingi sana vifuani. Ndio maana unasikia tu wajane, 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 wagane wanakuwa wachache sana kutokana na nini? Wanaume wanakuwa na vitu vingi wanavibeba mioyoni. Wanaume hawana vyombo vya kuwasemea. Unaona hata hapa saizi tuko na Taula. Taula ilikuwa designed kutetea haki za wanawake, lakini kwa sababu hakuna chombo cha aina ya Taula kutetea wanaume ambacho kiko up front, labda kama kipo akijachukua majukumu yake ile inavyotakiwa. Lakini ukishaona kama mpaka Taula wako na wanaume, ina maana wanaume tuna upungufu katika watu wa kututetea yale masuala yetu yanayotukabili kila siku kwenye maisha, wakati sisi ndio tunatakiwa kabisa ni tuwe na amani ya moyo, kwa sababu sisi tukishakuwa na amani ya moyo, prosperity kwenye familia lazima itakuwa stable. Kwa hiyo mkurugenzi ameshaelezea nia yetu, hiyo ndiyo nia. Tunataka hii kitu sauti yake isiwe tu kwa wanaume wa Mbeya, na ndio maana tuko na nyinyi wanahabari, tukiamini kuanzia sasa mtapeleka attention nje ya Mbeya, Tanzania nzima, Afrika na duniani. Sasa hivi dunia ni kijiji, wa wanaume wataenda kufarijika, waliokuwa Afrika Magharibi, waliokuwa huko sijui bara Hindi, wako wapi, wakipata tafsiri ya hiki kitu kilichofanyika Mbeya, tunaamini kwamba wataenda kufarijika sana. Ni kama vile wanawake huwa wanakuwa na kitchen party, sisi tunaweza tukasema hii ni sitting room party. Asante.
Nyingi katika ufanyaji wetu wa kazi kwamba wanaume wengi wamekuwa wakikosa habari za kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, na tumeona kwamba kuna changamoto kubwa kwa wanaume wengi kushindwa kuripoti pale wanapopata changamoto za ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tumeona kwa kupitia kongamano hili litawezesha wanaume wenyewe kuja pamoja na kujaribu kujadili changamoto wanazozipitia kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia kuwapa elimu juu ya sheria ya haki za watoto na wanawake ili kuweza kupunguza hizo changamoto zinazopelekea ukatili wa kijinsia aidha majumbani au kwenye jamii. Na mtakuwa mashahidi kwamba katika mkoa wa Mbeya ni mkoa mmoja wa mikoa ambayo imekuwa na changamoto kubwa ya ukatili wa kijinsia, kwamba wanaume wengi wamekuwa wakifanyiwa ukatili, lakini uripotiji umekuwa ni mdogo sana. Na hii tumeona sisi katika kazi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya kupitia mradi huu wa Mwanamke Imara. Kwa hiyo katika kupitia kauli mbiu yetu tukaona ni vizuri na ni vyema na sisi kushirikiana na EYP kuweza kusapoti kongamano ili na sisi tuweze kuona kwamba kile tulichokianzisha basi kinaleta impact hata kwa wanaume, kwamba wanaume nao wanafikiwa kuweza kupata taarifa, lakini pia kuweza kupata kujua haki zao, lakini pia na kila alichoendelea kwamba kongamano lenyewe limelenga zaidi katika kuwawezesha wanaume kiuchumi. Tumeona changamoto pia za ukatili zinaletwa pamoja na masuala ya kiuchumi, lakini pia zinasababishwa pia na masuala ya afya ya akili, kwamba sasa hivi tumeona kumekuwa na mauaji mengi Ambao tunasemea ni ukatili pia ni kutokana na masuala ya afya ya akili. Kwa hiyo watapopata hiyo elimu itawasaidia wao kuweza kujijua na kuweza kujitambua na kuona changamoto iko wapi ili waweze kuitatua mapema kabla haijaleta madhara makubwa.